Neno letu leo ni fupi sana, linasema vaa ujasiri wakati mgumu. Tuanze kwa kusoma Matendo ya Mitume sura ya 26. Ukisoma sura hiyo utasoma mwenyewe. Ninaipenda sana kwa sababu utakutana na jinsi ambavyo Paulo anajitetea kwa ujasiri mbele ya wakuu, mbele ya Agripa. Ni mbele ya mtu mzito, lakini Paulo anajitetea kwa ujasiri kwa sababu alishtakiwa kutokana na kazi yake ya Injili. Kazi unayofanya kuna siku inaweza ikakupeleka mahakamani, sio kwamba kwa sababu ni haramu au kwa sababu utakuwa umefanya vibaya, no, lakini kwa sababu siku zote tumezungukwa na maadui. Adui akishindwa katika ulimwengu wa roho, anaweza kuibua visa ili aanze kukushtaki hata katika ulimwengu wa mwili. Unaweza usijue, kumbe mali ulionunua ni ya wizi na wewe ulisahau kudai kibali. Bila kutegemea, wafanyakazi wako wanaweza kurubuniwa, wakaanza kukushtaki, wakaanza kushuhudia uongo, ukaitwa mahakamani. Watu wabaya wanaweza kukusingizia kesi. Siku unakaa ndani ya geti lako unashangaa kuna jambo limetokea, mtu amekuja kufia mlangoni. Maisha tunayoishi, adui haachi kubuni mbinu mpya kwa ajili ya kutunyanyasa. Lakini neno la Mungu linasema vaa ujasiri wakati mgumu. Kuna nyakati ngumu utakutana nazo, iwe ni kesi zilizotengenezwa. Sikiliza neno hili, ni maalum kwako. Nenda kasoma hizo sura uone jinsi Paulo alivyokuwa jasiri. Watu wamepanga lazima auawe, lakini yeye ni jasiri, anajitetea. Mungu akiwa upande wako, haupaswi kuogopa. Vaa ujasiri. Usiangalie uwezo wa watu wanaokushtaki, usitafakari nafasi zao. Wewe vaa tu ujasiri, ukijua kwamba Mungu hawezi kuniacha. Mungu yuko upande wangu. Unapita wakati gani mgumu, iwe ni kiuchumi, iwe ni katika lolote lile, vaa ujasiri. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu atakuvusha. Iwe ni kwenye ndoa yako, mwamini Mungu. Hakuna gumu la kumshinda Mungu.